Bana, mambo vipi mwanamichezo? Karibu katika update za kimichezo. Ikumbuko ya kwamba ni katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili ambapo vilabu vyote vipo sokoni. Sakata kubwa ambalo lina trend kwenye mitandao ya kijamii limechukua sura mpya ni ujio wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kujiunga na kikosi cha Young Africans. Lakini taarifa hizo zimewagonganisha wachambuzi wale ambao wako chini kufuatilia swala la Mwamba Lusaka ni wapi anakwenda. Taarifa ambazo mchezaji ambaye amefanya soka la Tanzania ligawanyike kwa wachambuzi wa soka Tanzania amewagawa. Kuna wachambuzi mpaka hivi sasa hawajui wakae upande wa Mwamba Lusaka kwenda Young Africans ama upande wa Mwamba Lusaka kubaki Simba Sports Club. Wilson Oruma pekee ndio amesimama na Mwamba Lusaka kubaki Simba Sports Club yake amini kila msimu Young Africans huwa anamsajili Chama Clatous na anacheza Simba Sports Club msimu unapoanza. Hans Rafael, mchambuzi wa Tanzania, aliripoti Mwamba Lusaka kwenda Young Africans na akasema tayari kila kitu kishakamilika, wanachosubiri ni tarehe 30 ya mwezi Juni ili aweze kusaini mkataba na Young Africans. Hans mwenyewe tena anarudi anasema transfer news, Simba Sports Club wameingilia kati dili la Chama Clatous kwenda Young Africans. Tajiri Mo Dewji ameingilia kati dili la Chama kujiunga na Young Africans. Mchana huu Mo amewasiliana na Chama Clatous kuomba kufanya naye kikao siku ya Alhamisi. Baada ya kelele nyingi za mashabiki wa Simba, viongozi wa klabu hiyo wameona ni jambo la aibu kuachana na lijendi wao Chama Clatous. Hivi sasa wanajaribu kufanya kila linalowezekana ili kumbakisha Chama Clatous ndani ya Simba Sports Club. Kumbuka alishasaini mkataba awali na Young Africans, na mkataba wa Chama na Simba unaisha tarehe 30 ya mwezi wa 6 2024, na ndiyo tarehe iliyopangwa kusaini mkataba na Young Africans. Chama tayari ana makubaliano na Young Africans, ila Simba wameingilia rasmi dili hilo. Sasa ni vita ya kura na doto, maamuzi yako kwa Chama. Kwa habari za usajili, njoo Tanfootball tukujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Lakini swali, Chama Clatous msimu ujao atacheza wapi? Ni Simba au ni Young Africans? Tusubiri baada ya Mo kuingilia sakata hili tuone Chama atakubali kusalia ndani ya Simba Sports Club ili akubali kuondoka kama legendi, ama atakubali kwenda Young Africans kutafuta historia na kumbukumbu mpya kwenye ardhi tukufu ya Tanzania.